Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na ROMYJONS. Tuko hapa na ROMYJONS. Naona hapa bwana ameweza kuandika hapa ujumbe ambao watu wengi wameweza kusema kwamba bwana, huu ujumbe ambao kaweza kuandika ROMYJONS aisee, ni ujumbe ambao ukiutazama kwa makini ni unatoka moyoni mwake kabisa. Ujumbe bwana alikuwa amemwandikia mdogo wake ambaye ni Diamond Platnumz, ambapo ameposti picha hapo alipokuwa kwenye ile house party ambayo ilikuwa inafanyika, ambapo ilikuwa ni Jux na Diamond Platnumz wanapromote ngoma yao ya Enjoy. Unaona bwana, na kulikuwepo na wasanii wengi kadha wa kadha na nini. So ROMYJONS pia alikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa pale. Sasa kuna ujumbe hapa ambao ROMYJONS bwana ameweza kuandika baada ya kuwa ameposti hizo picha akiwa na Diamond Platnumz. ROMYJONS anasema bila Diamond Platnumz huenda maisha yao yangelikuwa ni magumu sana. Bila Diamond Platnumz huenda hata ROMYJONS pia angelikuwa anafanya makazi magumu huko na maisha yao yangelikuwa ni ya kawaida. Lakini sasa hivi kwa sababu ya Diamond Platnumz imesababisha mpaka hata ndugu zake waweze pia kuona unafuu katika maisha. Na ROMYJONS mara nyingi waga anajitahidi sana kusema kwamba jamani, inabidi nifanye kazi zangu mwenyewe kwa sababu ipo siku Diamond Platnumz atachoka kutubeba sisi ndugu zake. Kwa hiyo inabidi pia tujipambanie wenyewe. So ndio maana anakuwa anapiga matua yake mwenyewe ya UDJ na nini. Hii yote tu ni kutafuta kipato chake mwenyewe nje ya mgongo wa Diamond Platnumz. Ameweza kupost hapo hizo picha alafu anakuja na kusema kwamba ya Allah keep protecting and blessing this kid. Kwamba Bwana Mwenyezi Mungu endelea kumlinda na kumbariki huyo mtoto. Ana maisha ya watu wengi sana nyuma yake tunaomtegemea. Anasema I love you bro. I love you, I love you bro. So hapa ROMYJONS anasema Diamond Platnumz kuna maisha ya watu wengi sana nyuma yake ambao wanamtegemea. Ya Allah aendelee kumprotect na kumbless. Yakaja akasema Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake na moyoni mwake amemwacha Bwana. Yakaja akasema kwamba umeelewa alichokiandika, lakini kwa sababu kwamba kwani akasema ni kinga yake. Hapo angalia, amesema Mungu wao amweke chuki tu. Yakaja akasema kwamba Mungu hutumia watu katika kugawa riziki. Diamond Platnumz akachaguliwa kuwa daraja kwa wengine. So relax. Yakaja akasema kwamba wewe naye hujui hata maana ya hayo maandiko aliyoyaandika. Yakaja akasema hujaelewa ndugu, huyo ni boss. Nyuma ana watu wengi sana na makampuni. Yakaja akasema kwamba ndio maana kwenye kusoma Biblia kuna kitu kinaitwa tafakari sana. Wewe umechukua tu huo mstari ila hujautafakari. Anasema hujui yeye amemaanisha nini na ana maana gani. Yakaja akasema kwamba hujui Biblia kabisa wewe. Kumtegemea mwanadamu kama kinga kuliko zungumziwa kwenye Biblia sio huku mjomba. Anasema kwamba basi nawe ushalanika, maana umemtegemea sana baba yako ukiwa shuleni. Yakaja akasema kwamba ungeelewa au usingeandika huu upuuzi. Kwa sababu kwamba bwana yupi kwanza unayemsemea wewe? Yakaja akasema hivi mlishaga Mwingine pia akaja akasema sio bure, fanya kazi akulipe. Kwamba fanya kazi akulipe. Kumbuka yupo kwenye maisha na kutegemeana ni nguvu. Kwamba na kutegemeana ni nguvu, nikupe pesa juu ya maana gani? Yakaja akasema mbona kama una makasiriko sana, tupambane na shida zetu jamani, ndugu zangu, tusiwaachie watu laana za ajabu. Kwa sababu kwamba umesema anamaanisha ana maisha ya watu wengi nyuma yake wanaomtegemea. Kwa hiyo hiyo kauli wewe unaionaje labda? Maana yake si kuna watu ambao wanamtegemea yeye Diamond Platnumz kuliko Mungu. Yakaja akasema kwamba wewe hapo unamtegemea mwanadamu wenzako, kwa hiyo pia umelaaniwa. Anasema kwamba mpuzi mmoja wewe. Okay, hapo wameanza kubishana kuhusiana na ile kauli ambayo shabiki huyu amesema kwamba amelaaniwa yule mtu ambaye anamtegemea binadamu wenzake. Yakaja akasema nasikia bro Mondi, kwa sababu kwamba kwa hiyo akipotea na nyinyi mnapotea, sio? Yakaja akasema kabisa kwa sababu kwamba jamani, kwamba hujaelewa hivyo, unadhani akipotea wale wote wenye makampuni atawalipa nani?
Yakaja akasema kwamba kampuni itaendelea maana haiendeshwi na mtu mmoja, kwa hiyo walioajiliwa bado wataendelea kulipwa. Huyu akaja akasema kwamba Manara naye anaenda wapi jamani? Manara naye anaenda wapi? Kwa sababu kwamba kumbe na wewe umeona kwa sababu kwamba Manara anajikuta naye muhuni. Yakaja akasema kwamba haya ukiangalia yametoka moyoni kabisa. Kwamba maneno ya ROMJONS ukiangalia ni maneno ambayo ni mazito alafu yanatoka ndani ya moyo wake. Yakaja akasema kiukweli kabisa, kwa sababu kwamba wengi sana wanamtegemea Simba. Kwa sababu kwamba na kwa sababu hiyo Mungu atazidi kumlinda, maana kupitia yeye kuna watu wanaishi vizuri. Na in short kabisa kwamba na in short kabeba hatima za watu wengi sana. Huyu akaja akasema kwamba bwana mdogo Quavo kweli ni king. Anasema kwamba ni mmoja tu Bongo mpaka afe Kiba ndo Monde ajaribu kushindana na kina Mario. Anasema maana hajafika level ya Aslay, huyo Simba jike wa Tandale. Sio maana gani huyo? Mwingine pia akaja akasema amina, akasema kwamba sikia mdogo wangu ROMJONS, wewe kaza kaza uwe kama mimi aisee. Akaja akasema ROMJONS, nyie mwanaume wanaopaka lipstick tuwaangalie vizuri. Haiwezekani mtoto wa kiume unapaka lipstick bwana. ROMJONS amepaka lipstick. ROMJONS amepaka lipstick. Watu wameweza kumuona ROMJONS amepaka lipstick. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema anasema kwamba God, Mwenyezi Mungu anakusikia maombi yako brother. Anasema kwamba he will never let you down. We love Diamond Platnumz and ROMJONS. We wanted to see them progressing very high to the top. We love you from Ottawa. Okay.